Tena hongera kwa performance nzuri, hongera kwa pointi tatu katika uwanja wa ugenini. Lipi lilijiri hapa katika kiwanja hiki ambacho ulikuwa ukicheza pia ukiongoza Young Africans kama nahodha?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama salimini, hakuna mtoto mwenye majeraha na tumeweza kupata pointi tatu za muhimu kwetu sisi. Sisi tunasema kwamba tunaendelea tulipoishia, kwamba kila mechi kwetu ni finali. Basi nadhani wachezaji wetu wapo vizuri, nadhani kila mechi kwetu sisi tunaweza kuchukua pointi tatu.
Mchezo ulikuwaje? Coastal Union walikuwa wakifika golini, lakini namna ambavyo safu yetu ya ulinzi ilivyokuwa bora ilikuwa ikizuia na kusababisha pengine kutengeneza nafasi tukapata goli moja.
Kwa sababu tushapata goli moja, basi kama si mabeki sio ni kuweza kuzuia goli lisiingie. Ndio Mwenyezi Mungu aweza kutujalia kuweza kuzuia pale goli lisiingie, hicho ndio kikubwa kwetu kwa sisi defender na mastrika yetu waweza kutimiza kwa kufunga goli moja. Basi katika mechi yote ikipatikana nafasi moja, basi hilo hilo ukosa goli jingine, basi uweze kuzuia upate uondoke na pointi tatu.
Coastal ni miongoni mwa wapinzani wagumu, tunaweza tukasema hivyo. Alama tatu za leo zina thamani gani kama nahodha, kama timu Young Africans na kwa wananchi?
Alama goli za tatu zao zile kwamba zimetupa hamasa kuelekea katika mchezo wetu wa Singida ambao ni pia mchezo wetu ni mgumu katika huo. Nadhani hii pointi tatu ni chachu na hamasa kuweza kuelekea Zanzibar kuweza kutafuta pointi tatu nyingine.
Wamesafiri mashabiki wa Young Africans waliokuwepo hapa, wametoka majumbani, wamekuja uwanjani kuwasupport wachezaji. Unawaambia nini?
Tunaambia tu kwamba shukrani waliokuja kutusapoti uwanjani ambao pia hawajaweza kuja wameangalia katika TV. Tunaambia tu kwamba sisi wachezaji wao kila kufika uwanjani tunaweza kupigania pointi tatu, tuweze kuwapa furaha mashabiki wetu, na sisi tunaambia kwamba tunawapenda sana.
Kila la heri kapteni.
Asante sana.
Hongera kwa performance nzuri siku ya leo. Tuambie, umekuwa man of the match. Kipi kimechagizwa na kiwango kikubwa cha leo na una lipi la kuzungumza?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na pia nishukuru maelekezo ya mwalimu ndio aliyofanya mpaka nikapata mchezaji bora.
Coastal walikuwa wapinzani wa aina gani leo?
Mchezo ulikuwa mgumu ukiambatana na uwanja wenyewe ulikuwa unatukaba, kwa hiyo mchezo ulikuwa mgumu.
Wananchi wametoka nyumbani, wengine wamesafiri kutoka huko walipo katika mikoa tofauti tofauti, wamekuja kutusupport siku ya leo. Lipi neno lako MUDATHIR?
Tunawapenda sana, endelee kutusapoti kwa kuendeleza kupata ushindi. Nguvu yao inatupa ushindi.
Mbali na hapo, umekuwa mchezaji bora na unaondoka na tuzo. Huo unatumia nafasi tofauti tofauti kudedicate. Goli ukipiga unapiga simu kwengine. Leo tuzo hii unaidedicate wapi?
Kwa babangu na mamangu,
Lipi special mpaka kwa wazazi?
kwa sababu watu ni watu wa pekee kwa sasa.
Kila la heri.
Asante sana.